Bwana, kama kawa kama dawa, mambo vipi wewe unayenitazama kwenye video hii? Karibu hapa Mizuka Media, your number one entertainment channel. E bwana, sisi wote tumekuwa tukimcheki Eriko ama Eric Omondi, mwigizaji kutoka Kenya, vile amekuwa akitetea haki za wasanii hapa Kenya. Yaani amekuwa aking'ang'ania sana haki za msingi za wasanii, kuanzia pale Masauti na Nadia walivyofukuzwa kwenye jukwaa kule Mombasa mpaka hapa kwenye show ya Konshens tangu aingie juzi hapa nchini. Amekuwa akitaka wasanii ambao ni Sauti Sol waperform wa mwisho, na hiyo alikuwa anasema itaonyesha ishara ya heshima kwa mziki wa hapa nyumbani Kenya, kitu ambacho kimeleta siasa nyingi sana na pia kimeleta yeye kupigwa vita vingi sana na wengine wale wale ambao anawatetea ambao ni wasanii. Na leo nimekutana na video ambayo nimemwona kwenye entrance ya hiyo show ya Konshens leo masaa machache yaliyopita. Namuona Eric Omondi akiwa na Bien pale wanasumbuana kwenye video fulani. So mimi nilikuwa nataka mtazamaji wangu uache comments zako hapo chini ili uniambie, hebu niambie kitu ambacho Eric Omondi anafanya ni kitu kilicho sawa, na je, hawa wasanii wengine vile wanavyosema ni sawa? Yaani hivi kama una maoni yoyote kuhusu hii industry yetu na mswada wenye Eric Omondi anajaribu kuusukuma kuhusu wasanii wetu, yani tulipwe sawa kwenye backstage ya Konshens pale, ambayo ama msanii yote international akikuja hapa nyumbani, basi chochote kitakachopatikana kwenye backstage yake basi kipatikane kwa backstage ya wasanii wetu wa nyumbani, sio eti kule kwa yule msanii ambaye amekuja kuna vinywaji vya bei, kuna maji, kuna mpaka thermos yenye kuna kahawa na maziwa, alafu ukija ukicheki kwenye meza ya wasanii wa nyumbani unakuta ni maji peke yake, alafu maji yenyewe ni yale ya kupima, yani mkimaliza shauri yenu, ushaona eh? Alafu pia kwenye mkwanja pale kwenye kulipwa pia Eriko alitetea sana, yani alikuwa anasema tulipwe sawa, ushacheki. So mtazamaji wangu, mimi naenda kukuacha na hii video ambayo ni ya Eriko na Bien wakisumbuana kwenye entrance ya hiyo show ya Konshens. Mtazamaji wangu, niachie tu your honest comment hapo chini, na kama ndo mara yako ya kwanza kuwa kwenye channel hii, basi hakikisha umebonyeza alama nyekundu hapo chini, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kila tunapotoa video zingine kali kama hizi, basi unakuwa wa kwanza kabisa kupata habari. Mimi naitwa Rich Mizuka aka Rich Mizuka Soldier kutoka Mizuka Media. E bwana inshallah.
Niona kazi Nairobi by the way. Umekuwa kufanya nini?
Kazi yangu ni nyinyi kuwasaidia bana.
Kila siku kila siku kwa mablog ukiongea matako. Ongea sahi.
Wacha nikwambie matako ni nini? Matako ni wewe na kipara yako.
Ongea sahi.
Unajua kwa nini?
Because Eric, you're stupid.
Bro,
Who performs last doesn't matter. I've been paid my money.
it matters for the upcoming generation, bro.
I've been paid a lot of money to be here.
Bro, sikie kitu.
Nishalipa pesa zangu mimi.
Bro, it matters,
Nishalipa pesa zangu. Ah, ngoja bana. We ngoja bana. Umepaka dye kwa kichwa ya nini bana? Una hairline?
bro, it matters for the upcoming generation that we are respected, bro.
Eh. That what happens. What matters is that they get paid and they know their worth.
They won't be paid, bro, if you don't do it.
They are being paid. You're stupid. They are being paid.
50K, bro. 50K. You know what's going on, bro.
I have akina Mviri, akina Ben. So people are being paid. You're the one who's stupid.
That is Soul Generation, bro.
You're an idiot. Listen, man.
Where's Gengetone, bro?
Go and fight for yourself because your career is on its deathbed.
Where's Gengetone, bro? Where, bro, skia.
You die. These things you're doing.
Skia, bro. Skia, bro.
Na usinishike hivi jacket ni pesa mingi wewe bana.
You know, bro, mko na bouncer ngapi hapa?
Hey. Umevaa nini hizi kwanza Eriko?
Sasa mko na siku.
Hizi ni nguo za Sauti Sol za kitambo.
Sikiza, bro.
Cheki huyu jamaa bana.
Sikiza. Wewe unaenda wapi wewe? Kipara ngoto.
My wife is here.
Huh?
My wife is here. You won't embarrass me in front of my wife.
Chiki, I respect you.
Ah, wewe. My wife No, my wife is not gonna be in this bullshit, Eriko. Eriko bana, umeenda sana na hiyo upuzi yako wewe. Huyu ni mjinga huyu ama ni nini?